Salamu walizokuwa nazo wananchi sasa hivi zinaelekezwa kwa Le Tout-Puissant TP Englebert Mazembe kutokea pale nchini Kongo baada ya safari ya kwanza imekwisha kutamatika pale Tunisia kwa kupoteza magoli 2-0 dhidi ya US Monastir pale katika uwanja wa Stade Olympic. Kwa hiyo kilichobaki ni kwenda kumsubiri nani ambaye atakwenda kufuata, na anayefuata ni TP Englebert Mazembe. Hali inakwenda namna gani? Lakini pengine mechi ilikuwa namna gani? Karibu tuzungumze na mzee wa hesabu wa Yanga Afrika, tuambie namna mechi alivyoiona. Bana, vipi?
Safi.
Shwari.
Shwari kabisa.
Pole kwa matokeo.
Namshukuru Mungu.
Nini kimekuwa shida kwenu leo wananchi?
Tuseme tu ni bahati. Yeah. Kila mchezo unakuwa na bahati siku zote.
Salia pale pale kwenye bahati kama wenzenu jana.
So far wale tuseme wale walikamatwa, ujue wale walikamatwa.
Tofauti na nyinyi.
Hatuona sisi. Sisi tumewapigia mpira of course.
Utofauti ni nini?
Umeona kipindi cha kwanza tuna ball possession kubwa ya mchezo tumeumiliki. Umeona wale walituweza kufanya tusiweze kuingia sana golini kwao. Waliweka ukuta watu sita, ambao watu wao sita, wawili walikuwa wanatokea pembeni wanapanda hivi, wanne wanabaki pale. Umeona? Na position yao kubwa ambayo walikuwa wanataka kufanya leo, wamkabe Mayele na Aziz Ki. Umeona? Ndio maana Aziz Ki kuna muda alikuwa anakuja kati, unamuona huku, unamuona huku anakimbia. Kwa sababu yule anataka kuwatoa katika akili yao ile hali ya kumzuia zuia. Umeona? Walipopata goli la pili, uliona kama walirudi nyuma hivi. Wakawa wanapanda wale masrika wawili tu, wakawa wanapanda wanarudi, wanapanda wanarudi. Of course tuseme ni kama bahati tu ambayo sisi ambao leo hatukuwa nayo.
Safu ya ushambuliaji kwenu imekuwa kama changamoto kwao kutengeneza nafasi. Shida ni nini? Au ndio hiyo vimo, kwa maana walinzi namna walivyo na namna ambavyo wameingia na mfumo tofauti na nyinyi mliotarajia?
Of course tuseme wale kwa upande mmoja hivi walikuwa ni warefu. Kwa hiyo Yanga walishindwa kuwa dominate wale walivyokuwa wanapiga ile mipira hivi ya hivi. Ukizungumzia mtu mrefu siku zote utakiwa kumpigia ile mipira ya hivi. Wale wenzetu wanapenda hii mipira ya hivi kwa sababu wale ni warefu. Unajisikia? Wale ni warefu. Yanga alichona hawa ni warefu, tusitumie mipira ya juu, tutumie mipira ya chini. Ndio maana ukawa unaona Yanga kwa anachanga karata pale hivi na hivi na hivi, lakini ilikuwa tunatengeneza ni formation ya sisi kuingia nini kwenye lango lao. Umeona? Wale walichokiweza ndio hicho, walipaki basi wa ukuta watu sita wale ambao walikuwa wanazuia. Umeona? Kwa hiyo sisi tukawa tunatafuta jinsi ya kupasua ile ngome yao tuweze kuingia. Umeona?
Salamu kwenda kwa TP Englebert Le Tout-Puissant tarehe 19.
Tunaenda kumkwanyia wanasema anaitwa nani? Kunguru.
Kunguru mweupe.
Kunguru manyoya. Yule alikuwa kama kunguru wa Zanzibar. Maana kunguru wa Zanzibar hana adabu.
Ni rahisi manake TP amempiga mtu 3-1.
3-1 kwa ule mpira kwa mcheza leo. Sidhani kama atatoua kwa Yanga. Hana kikosi.
Bwana wenyewe si mmeona wakati mwenu ulivyocheza?
Nisikilize, sio imecheza. Yanga wana kitu katika lile kundi. Yanga mpaka finali utakuja kuniambia.
Wana mikimbio mizuri.
Yanga cha kwanza umesikia, umeona kipindi cha pili kile kilivyobadilika baada ya kuingia kina Faridi Musa, kina wanamta Jose Lomalisa, akaja akaingia Kennedy Msonda. Umeona kuna kitu fulani kimeingia. Msonda akawa anataka kujifanya, anakaa anajibadilisha kucheza kama double striker ili kwa demonstrate wale wasielewe kinachoendelea. Umeona? Ndio maana mara nyingi wale walivyoona huyu ambaye aliingia kama ana nguvu kushinda wale wa mwanzo, wakawa wanakuja kwa Kennedy Msonda. Ndio maana kuna mipira fulani imepigwa pale ya hatari kwa mizuri sana. Umeona? Kwa hiyo wale tuseme walituweza, na pia hali ya hewa ya kule pia kidogo haikuwa nzuri kwa wachezaji wetu.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana. Poa.